Leo tarehe 23 mwezi wa 7 na ukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni ukiwa safi, ukiwa unameremeta na viongozi wenyewe wakiwa wanameremeta.
Mimi Sara Msafiri Ali, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nakiri kwamba nimepokea Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa wa mwaka 2019 kutoka wilaya ya Temeke ukiwa salama, unang'ara na unapendeza. Ndani ya wilaya ya Kigamboni, mwenge utatembea umbali wa kilomita 41.7, utafungua miradi mitatu, utatembelea miradi miwili, na thamani ya miradi hii ni jumla ya shilingi bilioni 14.4 ambayo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mzee Ali pamoja na timu yako kuja kuona mambo ambayo tumeendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Kigamboni, na mimi nikiwa ni kama mbunge, lakini vile vile na hudumu ndani ya serikali hii kama naibu waziri wa afya. Tunajivunia na maendeleo makubwa ambayo tumepiga katika sekta ya afya. Naamini mmetembea nchi nzima, mmeona kazi ambayo tumeendelea kuifanya katika nchi hii. Tumeboresha vituo vya afya zaidi ya 352 katika kipindi hichi cha muda mwaka mmoja na nusu tangia uhuru. Tumekuwa na hospitali za wilaya 70, lakini katika kipindi hichi kifupi tunajenga hospitali za wilaya 67, na katika mwaka huu wa fedha tunaongeza hospitali za wilaya nyingine 27 ikiwa ni pamoja hapa katika wilaya yetu ya Kigamboni. Lakini sambamba na hilo, tunapeleka huduma za hospitali za rufaa za mikoa katika mikoa ambayo haipo na hospitali za rufaa za mikoa, na hivi juzi waziri wangu alikuwa katika mkoa wa Njombe kuzindua huduma za afya katika hospitali mpya ya rufaa ya Njombe. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuboresha huduma za kibingwa. Tulikuwa tunapeleka wagonjwa nje ya nchi, lakini sasa hivi 90% ya Watanzania wanatibiwa ndani ya nchi yetu, na tunakwenda vizuri. Tunafanya upasuaji wa figo, tunafanya upasuaji wa vifaa vya kusikia kwa watoto. Hivi karibuni tunaanza kufanya upasuaji wa ute wa mifupa. Lakini sambamba na hilo, wiki hii kuna vijana wangu wanarudi kutoka China, tunataka sasa tufanye upasuaji wa ubongo kupitia katika mshipa wa paja. Kusudio la serikali hii ya awamu ya Magufuli ni kuhakikisha kwamba tunataka sasa tufanye kitu tunaita one day surgery. Unaweza katoka asubuhi leo kutoka Vijibweni ukaenda hospitali ya Muhimbili tukakufanyia operation kubwa na jioni ukarudi nyumbani. Kigamboni oye! Magufuli oye! Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametusaidia kuongeza bajeti ya dawa. Tangia tumeingia madarakani bajeti ya dawa tulikuta bilioni 30. Sasa hivi tunapoongea bajeti ya dawa ni bilioni 240 mara 8 ndani ya miaka mitatu. Naomba tupige makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika sekta ya afya, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa, Kigamboni tunakwenda vizuri. Ndani ya miaka mitatu tumeboresha vituo viwili vya afya, tumeongeza huduma za x-ray ambazo miaka miwili mitatu ambazo hazikuwepo. Hii tunachokiona hapa kiko katika kituo cha afya cha Kigamboni, na tumeelekeza sasa kwamba kituo cha afya cha Kiviji nacho tuweze kupata huduma za x-ray. Tuna hospitali hii, lakini tunajenga hospitali nyingine ya wilaya na tumeongeza zahanati nyingine 4 na huduma za usafiri kwa maana ambulance tunazo 5 ndani ya wilaya ya Kigamboni. Nakushukuru sana kupata fursa hii. Wana Kigamboni tuko vizuri katika sekta ya afya. Waliposema kwamba kipele kimepata mkunaji, ni